Tafuta mauti, na siku zile wanadamu watatafuta mauti. Wewe unayetaka kujiua, Biblia inasema na siku zile wanadamu wanaofanya nini? Wanatafuta mauti wala hawataiona kamwe. Utachukua kamba sijui ujining'inize, hakuna kitu. Utachukua risasi ujipige, hakuna kitu. Usiji utachukua kisu ujikate, hakuna kitu. Sasa sijui utalifanyaje? Kama sasa hivi ukipita katika shida kidogo, unaenda kununua vidonge, wanaochukua kamba wanajining'iniza. Siku hiyo Biblia inasema na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Ushawahi kuona mauti inamkimbia? Inamkimbia mtu? Yaani wewe unaenda kujiua nayo inakimbia. Kumbe mauti ni roho, si ndio?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Maana kitu kinachokimbia hicho si kitu. Kumbe mauti nayo inakimbia. Wewe utatamani ufe, nayo itakukimbia. Inakuwaje hapo unafikiri? Unajidanganya sasa hivi, ngoja ninywe sumu. Na kweli unakunywa sumu unakufa. Na kweli unachukua kamba unajining'iniza unakufa. Lakini Biblia inasema katika Ufunuo huo sura ya 9:6 inasema na siku zile wanadamu watatafuta mauti wala hawataiona kamwe, nao watatamani kufa, nayo mauti itawakimbia. Ukiendelea vizuri huko utajua kwa nini wanatamani kufa, kwa sababu ya mateso makubwa ambayo wanayoyapata, kwa sababu ya mateso makubwa ambayo yanayowapata. Somo linasemaje? Somo linasemaje? Kujiandaa na safari ya mbinguni. Umejiandaaje ndugu yangu? Umejiandaaje dada yangu? Umejiandaaje? Vivyo hivyo na mimi mwenyewe najiuliza, nimejiandaaje na safari ya kwenda mbinguni? Kwa sababu unapomnyooshea mtu kidole kimoja, kuna hivi vitatu na vinne vyote vinakuangalia wewe mwenyewe. Sio unamnyooshea hivi mtu, hapana. Unamnyooshea kidole hiki, wewe hapo umejiandaaje? Kumbe kuna vingine vitatu ambavyo ni vingi zaidi vinakutazama wewe mwenyewe. Sijui tunaelewana? Tusidanganyike na dunia ya leo. Tusidanganyike na utandawazi wa leo. Usidanganyike na maneno ya watu wanayosema alisema atarudi, yaliandikwa humu. Hao wanaitwa wanaodhihaki. Acha adhihaki, lakini siku ya siku atafananishwa na yule tajiri. Atafananishwa na yule tajiri. Anamwambia Ibrahim, hebu mtume huyo masikini basi aende akawaambie ndugu zangu mambo ninayoyapata huku, mateso ninayoyapata huku. Mungu akamjibu yule tajiri akamwambia, wapo watumishi wangu huko duniani, kama wasipowasikiliza wao yatawapata kama haya yanayokupata wewe. Na sio wale watumishi wanaoficha kweli, sio wale watumishi wanaoisujudia dhambi na kuifunika funika, ni wale wanaosema kweli, ni wale wanayekuonya wewe uache dhambi, ni wale wanaokwambia njia hii sio nzuri, acha njia hiyo, pata njia hii, ili kuweza kukuponya nafsi yako, ili kuweza kukuponya wewe nafsi yako, na sio wale ambao njoo huku utapata uponyaji, njoo huku utatumia hiki, njoo huku sijui utafanya vile, sijui nini. Neno la Mungu halijasema hivyo. Biblia inasema mtatoa pepo kwa jina la nani?
Kwa jina la nani?
Jina lake.
Au kwa mafuta? Au kwa chumvi? Basi ingeandikwa. Ingeandikwa. Lakini Biblia imesema ametupa jina kuu lipitalo majina yote. Hayo wanayoyafanya sawa, sikatai, upo ufunuo, Mungu anaweza akakufunulia, fanya hivi, lakini sio mchezo sasa, lakini sio desturi sasa. Ina maana jina la Yesu basi halina maana, si ndio? Si ndio? Lakini hivyo vitu vipo na Yesu mwenyewe aliviona. Watakuja kwa jina langu, watatoa pepo kwa jina langu, lakini mwisho wa siku Yesu anasema siwajui nyinyi, ondokeni kwangu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sasa usimwangalie yule, jiangalie wewe nafsi yako. Je, nafsi yako wewe unaipeleka wapi? Nafsi ya watoto wako wataenda wapi? Nafsi ya ndugu zako watakwenda wapi? Wale wamama walimlilia Yesu, mwalimu, akasema msinililie mimi, jililieni ninyi na watoto wenu. Usimwangalie fulani kafanya hivi basi na mimi nifanye vile. Angalia wewe, maana siku ile kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Sio wewe utabeba mzigo wa mwanao, hapana. Sio wewe utabeba mzigo wa mume wako, hapana. Sio wewe utabeba mzigo wa babako, hapana. Kila mmoja atabeba mzigo wake mwenyewe. Yesu atusaidie. Somo linasemaje? Somo linasemaje?
Kujiandaa na safari ya mbinguni.
Katika maisha yako ni kweli yanaambatana kabisa na utakatifu wa Mungu? Katika maneno yako ni kweli unanena vile vitu ambavyo vinampendeza Mungu? Katika matendo yako kweli matendo yako yanaendana na mapenzi ya Mungu? Jitafakari mchana wa leo. Tafakari mchana wa leo. Somo hili Mungu ametupatia kwa ajili ya kutukumbusha. Yamkini ameona ndani ya mioyo yetu tumejisahau. Yamkini ameona ndani ya mioyo yetu tumechoka. Pale unapochoka ndipo uharibifu unapokuja. Pale unapochoka ndipo uharibifu unapokuja. Sijui tunaelewana? Sijui tuko pamoja? Ni wakati wako sasa wa kutengeneza na Mungu. Ni wakati wako sasa wa kuacha yale ambayo unayoyafanya yasiyompendeza Mungu. Na usije ukajidanganya kwamba kuna dhambi ndogo. Hakuna. Hiyo ndogo ndiyo itakayokupeleka motoni. Hiyo ndogo unayosema kuna dhambi ndogo ndiyo itakayokupeleka katika ziwa la moto. Hiyo ndogo unayoidharau, hiyo ndogo unayosema hii bwana si ndogo tu, ndiyo hiyo hiyo itakayokufanya uweze kukosa mbingu. Ndiyo hiyo hiyo. Rekebisha na Mungu siku ya leo. Anza na Mungu siku ya leo. Anza na Mungu siku ya leo kujiandaa na safari ya mbinguni. Biblia inasema ni heri kutokujua, lakini unajua na unafanya. Biblia inakwambia ole. Hapo uliposimama juu. Hebu fikiria, ni wangapi ambao walitamani waweze kufika siku ya leo? Ni wangapi ambao walitamani wawe na afya kama yako wewe? Ni wangapi? Ni wangapi? Na wengine hata hawakupata neema ya kuomba toba. Na wengine wamekufa katika uchawi wao.
Na wengine wamekufa katika uzinzi wao, na wengine wamekufa katika shida zao, wamekufa huko. Unamkuta mtu anakufa kwa kahaba huko. Je, hivi yule anakwenda mbinguni kweli? Alafu unakuta watu wengine wanasema alazwe mahali pema peponi. Pepo gani hiyo? Mtu amekufa huko kwa kahaba, mtu amekufa huko ameiba, mtu pepo gani hiyo? Ni pepo gani hiyo? Ni pepo gani hiyo? Lakini leo ni kusudi la Mungu wewe kuweza kusikia maneno haya. Yamkini unaweza ukatoka hapo ndo ukawa mwisho wa kuonana. Unaweza ukatoka hapo ndo ukawa mwisho wa kuonana. Nilisikitika sana wiki mbili zilizopita, yule mama jirani yetu alikuwa anaumwa. Mama mchungaji aliniambia, baba, kuna mtu hapo anataka maombi. Nikaenda nikamuongoza sala ya toba, nikamwombea na kumfundisha, akaendelea vizuri. Lakini siku ya siku, ilikuwa Jumapili kama ya leo, ninarudi tena, ananiambia mama mchungaji, huyo jirani anakuita. Nikasema basi haina shida, nenda wewe kamfanyie huduma, kwa sababu tuliwafundisha. Akafika akaongea na yule mama. Kesho yake nikaambiwa amefariki. Kesho yake nikaambiwa amefariki. Na huyo mama ni upande wa pili. Ni upande wa pili. Ni upande wa pili. Hebu fikiria, unaongea naye siku hiyo, unamfanyia maombi, unamuongoza sala ya toba, unamfundisha hivi. Siku nyingine anakuita, unaenda kufanya hivyo, kesho yake anafariki. Neema hiyo ipo kwa watu wachache tu, kwa watu wachache. Na huwezi jua baada ya hapo yule mama alifikiria nini, yule mama aliwaza nini, huwezi jua. Nini maana yangu? Maana yangu ni kwamba kifo ukioni, kifo hujui. Wapo wenye neema wanaojua, wapo wenye neema ambao Mungu aliyokusudia, wanajua kabisa. Anawaita ndugu zake, jamani, ni safari imeshafika, safari yangu ya kwenda mbinguni imeshafika. Anaaga kabisa. Hiyo ni neema ya watu wachache. Hiyo ni neema ya watu wachache. Sijui wewe ni miongoni mwa hao, sijui. Sijui mimi ni miongoni mwao, sijui. Yeye Mungu ndo anajua. Simama juu. Yupo mtu mmoja pia ambaye ni kijana, kipindi kile cha mvua alijitolea kuweza kuwavusha watu, na hayo yote ninayokwambia yametokea miezi hii ya karibuni. Mvua imenyesha, kile kipindi cha mvua, anavusha wanafunzi, anavusha wanafunzi, maji yakamchukua yakampeleka yeye mwenyewe. Hebu jiulize, huyo aliyekuwa amewavusha wanafunzi na yeye kifo kikamchukua, ameiandaa vipi safari yake ya kwenda mbinguni? Wengine wanasema alikuwa mlevi. Unawavusha watu wavuke, wewe mwenyewe unaangamia. Ndiyo wale ambao unamhubiria mtu aache dhambi na wewe mwenyewe unafanya dhambi. Yesu atusaidie. Ndiyo wale ambao unamwambia mtu acha hiki, wewe mwenyewe unakuwa miongoni mwa hao. Tafakari, ni wema wake gani Mungu ambaye leo imempendeza kuweza kuyasikia maneno haya na somo hili, kujiandaa na safari ya kwenda mbinguni.
Usije ukawa miongoni mwa wale watakaoachwa, nisije nikawa miongoni mwa wale ambao Yesu akawaambia siwajui nyinyi, ondokeni kwangu. Yes. Hakika ni wewe Mungu unastahili kuabudiwa. Hakika ni wewe Mungu unastahili kupewa sifa Jehova. Hakika ni wewe Yesu unastahili kuhimidiwa Jehova. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Imba ni wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaye. Imba sema ni wewe Bwana, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unaye. Hakika ni wewe Jehova, wewe Yesu ni Mungu wetu, ni Mungu unaye. Hakuna mwingine tena Baba, wewe Yesu ni Mungu wetu, ni Mungu unaye. Tupo mbele zako Jehova, wewe Yesu ni Mungu wetu, Jehova ni Mungu unaye, hakuna mwingine tena. Toa sauti yako mbele za Mungu. Wetu ni Mungu unaye, tunakuabudu Jehova, wewe Yesu ni Mungu wetu, ni Mungu unaye. Uponyaji upo kwako wewe, Yesu ni Mungu, Mungu wetu ni Mungu unaye. Unaweza, unaweza wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Hakika somo umelisikiliza. Mungu amesema na mioyo yetu. Mungu amesema na matendo yetu. Mungu amesema na menendo yetu. Nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana Yesu, nimesikia neno lako. Mwambie Bwana Yesu, nimesikia neno lako, yamkini nimekutenda dhambi kwa mawazo, lakini Bwana Yesu, nimesikia mchana wa leo, natakiwa nijiandae na safari ya kwenda mbinguni, maana nisije nikafananishwa na wale wa mama, nikafananishwa na wale wanamwali ambao waliochukua taa zao bila mafuta, ambao waliochukua taa zao bila mafuta, na mafuta yalipowaishia wakatoka nje. Bwana harusi alipofika aliwaambia, siwajui nyinyi, ondokeni. Oh, tulikuwa humo, siwajui nyinyi. Yesu tusamehe Jehova. Angalia Bwana Yesu, tumekuhuzunisha kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu, tumekutenda dhambi kwa namna moja ama nyingine. Tumekutenda dhambi ya uongo, tumekutenda dhambi ya mawazo, tumekutenda dhambi Bwana ya aina yoyote ile Jehova. Tumesikia neno lako mchana wa leo, tumesikia neno lako mchana wa leo Yesu. Tusamehe Mungu wa miungu, turehemu Jehova, msamehe baba yule, msamehe kaka yule, msamehe kijana yule, msamehe Bwana na majirani zetu, wasamehe Jehova, ili Baba tukaweze kuwa miongoni mwa wale watakaonyakuliwa siku ile, ili tukaweze kuwa miongoni mwa wale watakaonyakuliwa siku ile ya mwisho. Bwana Yesu turehemu, Bwana Yesu tusamehe, Mungu wa miungu, tushike mkono Bwana, utuzindie Ni wewe Mungu unastahili kupewa sifa Jehova. Yesu onekana Mungu. Yes.
Wetu ni Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, Mungu unayeweza. Imba wewe, wewe ni Mungu wetu, ni Mungu unayeweza. Ukiwa mahali hapo unaendelea kutafakari, inawezekana kuna jambo lolote ambalo ungetamani kumwambia Mungu siku ya leo, na kuruhusu upite hapa mbele kwa ajili ya hitaji lako lolote ambalo ungetamani Mungu aweze kukusaidia. Unajua, ni kweli una maandalizi ya safari ya mbinguni, lakini kuna mambo ambayo naona yanakusonga. Uko vita, inawezekana ni ya magonjwa au vita yoyote katika maeneo yote yanayokuzunguka, na ungetamani Mungu ahusike. Ni wakati ambao sasa unaweza kumwambia Mungu. Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo. Mungu wetu ni Mungu mwenye uwezo. Inawezekana kuna mahali unahitaji Bwana akuponye. Inawezekana pia unasumbuliwa na udhaifu fulani. Kumbuka, madhabahu ya Bwana ambaye Mungu yupo ni mahali ambapo Roho Mtakatifu anaweza kufanya operation. Anaweza kufanya operation. Yeye anaweza akakuoperate bila kupasua, bila kutumia kisu. Anaweza kuoperate mwenyewe. Anaweza kuoperate kuliko madaktari wanavyoweza. Anaweza kufanyia kadri ya uwezo na nguvu zako. Anaweza kufanya hata operation ya akili au mwili wako, mahali popote pale ambapo